Ndugu mpenzi mtazamaji, nimekusalimia kwa saluti kubwa kabisa kwa sababu naheshimu mchango wako kwa namna unavyonifuatilia kujifunza maswali haya. Nawe na kubariki uweze kuelewa vizuri, mtoto wako aweze kuelewa vizuri hapo nyumbani ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake. Karibu nifuatilie katika swali hili. Ikiwa m uwiano wa n sawa sawa na 12 uwiano wa 21, tafuta thamani ya n iwapo m sawa sawa na 300. Ya. Swali letu tunaenda kuifanya hivi. Kumbe twende kwenye njia. Twende kwenye njia. Sawa. Tumepewa m uwiano wa n sawa sawa na 12 uwiano wa 21. Tukirudi wametuambia tutafute thamani ya n, lakini m ni 300. Kumbe kwenye m tunaweka 300. Kumbe hapa 300 uwiano wa n sawa sawa na 12 uwiano wa 21. Sasa huu uwiano umeandikwa katika nukta pacha. Kuna aina mbili, aina tatu za kuandika uwiano. Kuna kuandika kwa nukta pacha, kuna kuandika kwa sehemu, kuna kuandika katika maneno. Sasa hii twende tukaubadilishe sisi, hatua inayofuata tunabadilisha kutoka kwenye nukta pacha tunauleta katika sehemu ambayo inakuwa ni 300 juu ya n, sawa, ni sawa sawa na 12 juu ya 21. Hapa tumeshabadilisha kutoka nukta pacha kuja katika sehemu. Hapa hatua inayofuata tunazidisha hii na hii na hii na hii hapa. Sawa, 12 mara n. Unachukua 12 mara n ni sawa sawa na 300 mara 21. 300 mara 21 hii mara hii hapa. Huku tutapata 12 n. 12 mara n unapata 12 n sawa sawa. 300 mara 21, chukua 3 mara 21 unapata 63. 63 ongezea sifuri hizi mbele. Tunapata 6300. Sasa hapa kinachofuata ni kugawanya. Sawa? Gawanya kwa 12 kila upande. Kwa 12 na huku kwa 12. Sawa? Huyu na huyu anaisha. Thamani ya n kwamba 12 gawanya 12 moja inabaki n. Thamani ya n hapa inakuwa ni 525 kama sikosei. Hebu njoo tugawanye hapa. 12 6 3 0 0. Sawa? Inaingia mara tano hapa ambao ni 60, sawa? Ukitoa inabaki tatu, tunashusha sifuri, inaingia mara mbili ambayo inakuwa ni 24, ukitoa inabaki sita, itaingia mara tano, 525. Kumbe sikukosea. N sawa sawa na 525. Hii ndio thamani ya n. Hii ndio thamani ya n. Ndugu penzi, jamani, hiki kipindi huja enjoy. Kuna watu wana enjoy sana kupitia vipindi hivi. Karibuni sana, hata wewe unayepita hapo usipite bila kunifollow ili uendelee kupata vipindi. Huu ni mfano wa kwanza. Twende tukaangalie mfano wa pili. Baada ya hapo nitatoa zoezi. Natoa mifano miwili, natoa zoezi. Hebu sasa ngoja nifute. Nafuta hapa sasa. Nafuta hapa. Jamani, si umeona njia jinsi ilivyokaa eh? Tiririka hivi mwanafunzi. Nenda kasaisha. Haya. Ngoja nikupe mfano mwingine wa mwisho alafu nitatoa zoezi. Natoa mfano wa mwisho alafu nitatoa nini? Zoezi. Haya. Mfano wa mwisho, swali liko hapa linasema ikiwa taki yenyewe hii. Ikiwa J uwiano wa K sawa ni sawa sawa na 80 uwiano wa 120 120, tafuta thamani ya J iwapo K sawa na 3. K sawa sawa na 3. Haya, huu ni mfano wangu wa mwisho. Baada ya hapo nitatoa zoezi. Twende kwenye njia tena. Nifuatilie hatua tulizopitia kwenye mfano wa kwanza ndizo tutakazopitia kwenye mfano wa pili vile vile, wala hakuna kilichobadilika. Tunaiandika hesabu yetu kwamba J uwiano wa K sawa sawa na 80 uwiano wa 120. Aha. Kumbe turejee, K tumepewa ni 3. Kumbe kwenye K tunaweka 3. Kumbe itakuwa ni J uwiano wa 3 ni sawa sawa na 80 uwiano wa 120. Sasa kama kawaida huu uwiano umekaa katika nini? Katika nukta pacha. Sisi tunaenda kubadilisha ukae katika sehemu. Mpenzi mtazamaji, asante.
Aha, kumbe ni J juu ya 3 ni sawasawa na 80 juu ya 120. Umeona? Hapa tumeshabadilisha tayari kutoka katika nukta pacha kuja katika sehemu. Nadhani mwenyewe unaona imeshaandikwa katika sehemu tayari. Sawa? Twende tukazidishe huyu mara huyu na huyu mara huyu. Kwa maana kwamba J mara 120 ni sawasawa na 80 mara 3. Unaona? Aha. Kumbe J mara 120 unapata 120 J ni sawasawa 80 mara 3 unapata 240. 240. Twende tukagawanye kwa 120 na huku tugawanye kwa 120. Sisi tunaelewana mtazamaji, nakupa saluti nyingine tena. Naheshimu mchango wako. Okay. Hii na hii inaisha, inabakia J sawa sawa. Hii na hii hapa inaisha. 12 gawanya kwa 12 1, 24 gawanya kwa 12 ni 2. Kumbe J sawa sawa na 2. Kumbe thamani ya J ni ngapi? Ni 2. Thamani ya J ni ngapi mtazamaji? Ni 2. Asante sana kwa kuwa mnanifuatilia vizuri na mnafuatilia vipindi vyangu, na kama una enjoy hapo kwenye comment unaandika tu mwalimu, tuko pamoja, tuko pamoja, tuna enjoy na watoto wetu majumbani kwetu. Sasa hivi najua ni kipindi cha likizo, mtoto anajifunza tuition akiwa nyumbani. Ni wewe tu ukiwa umeamua. Sasa tunaenda kutoa zoezi. Jamani, kuna watu wanaweza kusema mwalimu, hizi hesabu huwa anazitoa wapi? Jamani, kitabu hiki hapa. Mtaala mpya hiki hapa, hiki hapa. Kwa hiyo darasa la 7 hiki hapa. Kwa mtoto wako kama anataka zoezi tulilokuwa tunajifunza leo hili hapa. Hili hapa. Sawa? Anaweza akachukua, mimi nimefanya swali la kwanza na la pili, sasa natoa zoezi swali la tatu. Ataendelea hapo na la nne, nitatoa zoezi swali moja tu au mawili na yeye ataendelea hapo, nisikuchoshe. Maana kuna mtu anaweza kusema mwalimu, labda haya maswali anayatoa kichwani. Jamani, nina kitabu, nina zana zote. Haya. Haya, nadhani nimeshaonyesha kitabu. Kwa mwambie afunue kitabu, mwenye kitabu ukurasa 108, kitabu cha darasa la 7 ukurasa 108. Zoezi swali la kwanza ambalo kwenye hapa litakuwa ni swali la ngapi hili? Kwa sababu tumefanya la kwanza na la pili, ili hapa ni la tatu. Ataendelea la tatu. Sasa ikiwa C uwiano wa D sawa ni sawa sawa na 28 uwiano wa 336, 336. Tafuta thamani ya D. Tafuta thamani ya D iwapo C sawa sawa na ngapi? Na 7. Lakini swali la nne kwenye hicho kitabu chako linasema ikiwa 4 uwiano wa 9 ni sawa sawa na T uwiano wa 324, tafuta thamani ya T. Tafuta thamani ya T. Ndugu yangu, maswali ndo hayo nimeyatoa kwenye kitabu hiki hapa, darasa la 7 kabisa, mtaala mpya. Nimeandika maswali mawili kwa wale ambao hawana kitabu, lakini kwa wale wenye kitabu zoezi nimeshasema linapatikana huo ukurasa wa 100 na ngapi? Ukurasa wa 108, zoezi la pili. Karibuni sana, muendelee kunifuatilia, tuendelee kujifunza. Mungu awabariki. Asanteni sana.